Hello, karibu tena kwenye somo letu la leo linalohusu siri ya muda katika mafanikio. Hivi unatambua kwamba kila siku unayo nafasi na muda wa kutosha ili kukamilisha malengo ulionayo na kutimiza ndoto yako? Hii inatokana na muda mwingi tulionao, kwani tunayo masaa 8760 kwa mwaka, 730 kwa mwezi, 168 kwa wiki na masaa 24 kwa siku. Na kati ya haya hakuna kiumbe chochote au binadamu yeyote ambaye amepunjwa au amepewa masaa pungufu kuliko mwenzake. Lakini bado kuna makundi mawili ambayo ni wale watu waliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Kiufupi, kati ya matajiri na maskini. Laura Vanderkam katika kitabu chake cha 168 Hours ameeleza kuwa ikiwa unataka kunufaika na haya masaa 168 kwa wiki, moja, unahitaji kuwa na kazi iliyo sahihi na inayoeleweka, yani the right job. Pili, unahitaji kuwa na timu ya watu ambayo upo nao kwenye safari moja na wanasupport kile unachokifanya. Tatu, unahitaji kuwa na timu ya watu ambao wamefanikiwa kutumia vyema muda wao katika kitu unachokifanya ili kupata hamasa na kukuza ujuzi ulionao kwenye eneo lako. Hii yote inawezekana baada ya kuwa na mpango kazi au ratiba maalum inayokuongoza katika kutekeleza majukumu yako ya msingi ndani ya siku, wiki, mwezi hata mwaka. Unapokuwa na mpango kazi ni rahisi kutengeneza malengo thabiti na kufanya kazi kwa kuzingatia vipaumbele. Research iliyowahi kufanyika na mwanasociologist and economist Vilfredo Pareto kutoka Italy mwaka 1906 aligundua kuwa asilimia 80 ya matokeo inatokana na asilimia 20 tu ya maamuzi yako au jitihada ndogo ndogo unazozifanya kila siku. Kitu cha kujiuliza, je, unazingatia asilimia 20 ya shughuli zinazozalisha asilimia 80 ya matokeo katika maisha yako? Ukweli ni kwamba vipo vitu vingi vinavyotushughulisha katika maisha yetu, lakini havitupatii matokeo tuliyoyakusudia na tunajikuta tumepoteza muda mwingi sana. Ili upate asilimia 80 ya matokeo kutoka kwenye asilimia 20 ya vitu vidogo vidogo unavyofanya kila siku, ni muhimu kujua haya yafuatayo. Kitu cha kwanza, kuwa na orodha ya kazi unazohitaji kufanya na kuzikamilisha kwa siku, wiki, mwezi au hata mwaka, ili kuepusha kufanya kila kazi inayokuja mbele yako ambayo inaweza ikakupotezea focus yako katika maisha. Kitu cha pili, unatakiwa kutathmini ni kazi zipi ukizifanya zitachangia kwa kiasi kikubwa kupata asilimia 80 ya matokeo uliyoyakusudia. Kitu cha tatu, kufanya kazi kwa vipaumbele kutokana na umuhimu wake katika kutimiza malengo yako. Cha nne unachotakiwa kuzingatia ni kupunguza kutoa muda kwa vitu visivyokuwa na mchango wowote kwenye malengo uliyojiwekea. Mfano, unapotumia muda wako mwingi kwenye mitandao ya kijamii pasipo kugeni chochote au kushiriki kwenye mabishano yasiyokuwa na tija kwako na mengine mengi ya namna hii, yote haya yanachangia katika kukupotezea focus yako na unashindwa kutimiza ndoto yako. Ni muhimu kujua kwamba sio kila kazi inayokuja mbele yako unatakiwa kuifanya. Unda kazi sahihi, jenga kazi yako kana kwamba unawajibika kuunda kazi yako mwenyewe. Chukua dakika chache kila siku na tafakari juu ya jinsi unavyotaka kazi na maisha yako yaonekane. Ili uweze kugundua kama upo kwenye kazi sahihi, jiulize maswali haya yafuatayo. Je, kazi yangu inanisaidia kufikia malengo yangu? Je, nina uhuru na muda wa kutosha katika maisha yangu binafsi? Je, kazi yangu inaendana na motisha yangu ya ndani? Kwani motisha na furaha katika kazi inaweza kuashiria kuwa unafanya kitu ambacho kinakufaa na kinakidhi matarajio yako binafsi. Je, ninajihisi salama katika kazi hii? Usalama wa kiuchumi na usalama wa kimwili ni muhimu sana katika kazi. Je, una uhakika wa ajira na mazingira ya kazi ni salama? Ikiwa utapata jibu la hapana kwa maswali haya, tafuta unachoweza kubadilisha wiki hii na mwaka huu. Unapogundua kuwa unakoelekea sio sahihi, usiogope kurudi nyuma na kuanza upya, Kuliko kuendelea kuyakumbatia maumivu ambayo haujui yataisha wakati gani.